Kuna kipindi ambacho unaweza ukawa unapitia magumu sana mpaka baadhi ya watu ambao wako karibu na wewe ukahisi wanakutenga kabisa, lakini akaja kujitokeza mtu ambaye hukumtegemea wala hukumtarajia, akaja akakutia moyo kwa namna moja ama nyingine, ingawa naye anawezekana asiwe ni wholehearted, kwamba anaweza asiwe akakutia moyo kwa moyo wote lakini somehow anaweza akakutia nguvu. Sasa ndicho kilichojitokeza kwa mahasimu hawa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Mwijaku. Tunafahamu vita iliyopo na mvutano uliopo kati ya Mwijaku pamoja na Chibu Dangote. Ni watu ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu. Ingawa mmoja amekuwa si wa kujibu sana, lakini ni wazi kwamba ni mahasimu. Tunafahamu na kushuhudia mara kadhaa Diamond Platnumz akishutumiwa ama akielezwa katika mambo tofauti tofauti na Mwijaku, na Baba Levo ndiye ambaye amekuwa akitolea ufafanuzi sana juu ya mambo hayo ambayo yamekuwa akiendelea kati yao, lakini hii haimaanishi kwamba hakuna tofauti kwa kweli. Sometimes Diamond Platnumz amekuwa akimsifia Mwijaku kwamba ni watu ambao wanatumia nguvu sana, lakini anampenda na anajua kwamba anampenda na anamsupport kwa namna ya kwake ambayo yeye amekuwa akiitumia. Sasa leo mara baada ya jambo zito na kubwa ambalo limejitokeza linalomuhusu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu, lakini pia sio mpenzi wake Zuchu peke yake, bali pia aliyekuwa na mahusiano naye binti mmoja hivi ambaye video zake za faragha zimevuja akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia na video hizo zimeambatana na picha tofauti tofauti ambazo zimekuwa pia zikithibitisha uwepo wa mahusiano mengine ya Diamond Platnumz mbali na Zuchu. Sasa Mwijaku mara baada ya kuona hizo videos pamoja na picha vile vile ameandika ujumbe mrefu kidogo kama ifuatavyo. Kwanza aliambatanisha ule ujumbe ambao Diamond Platnumz alikuwa ameuweka akiwa akiomba radhi, I mean akitoa ufafanuzi wa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ambacho Mange Kimambi amekiibua na kukiposti. Amekiweka hapa DC wa Instagram, lakini pembeni na picha ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Amesema hivi, ameweka ujumbe wa Diamond Platnumz ambao unasomeka kama ifuatavyo. Nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinanihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma. Anasema na zaidi ya miaka miwili nyuma. Na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail, kwa maana ya kumlaghai na kumzunguka na kutengeneza fedha. Jambo hili limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Aliishia hapo Diamond Platnumz. Mwijaku akaambatanisha sasa hiyo ujumbe wa Diamond, picha ya Diamond akiwa na Zuchu na caption nzito inayosomeka hivi: Leo nasimama na Diamond kwa sababu hali hii iliwahi kunitokea mwaka 2021. Mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe, na alidhamiria kunichafua kwa sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujikaza. Anasema nilimshukuru na anasema nilishukuru mahakama ilitenda haki. Leo Mungu analipa kwa matendo aliyofanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na ndio ujue wanawake sio watu wazuri, badilika, kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza demu mwenyewe wa kawaida, hata sijui ulifataga nini na wewe. Da, pole sana mdogo wangu. Pia pole sana na yatapita tu. Hiki ndio kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa. Nenda mahakamani haraka sana. Alimwambia hivyo Diamond Platnumz. Maimartha hapa akasema pole sana, mitihani kwenye maisha haikosi. Anasema poleni sana. Mwingine akasema sheria ya tatu ya wanaume, kana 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 tena, well played. Kwa Diamond Platnumz amecheza vizuri sana kwenye sheria I say, huyu mwingine anasema mnaosema video za miaka 2 nyuma alikuwa na Zuchu, yes, but walisha yaongea wameyamaliza, why mnazivujisha leo? Kingine, maisha ya mahusiano yana ups and downs nyingi, kikubwa uvumilivu. Hata nyie mnaojifanya washauri wa mahusiano ya watu mnavumilia mengi kwenye mahusiano yenu. Usikute hata Zuchu ana afadhali, ni vile tu sababu hamjuani. Mwacheni binti wa watu wafurahie wakati wake, acheni wivu, chuki na roho mbaya. Hizo ni comments kwenye ujumbe ambao umeweka Mwijaku. Mwingine anasema Diamond huwa anahudhuria vikao vyetu kisawasawa. Huyu anarudi pale pale. Mwingine anasema umeongea point sana DC, ila hapo kwenye demu wa kawaida sijakuelewa. Pisi hata bila filter inang'aa tu. Hii ni da bongo nyoso kweli. Mwingine anasema hapa leo lazima uokote maokoto haswa, umemtetea bosi. Mwingine anasema ila naye Mondi jamani, eti nilimfahamisha mwenzangu. Sasa huyo mwenzake utafikiri wanaimba naye kwaya. Mara ya kwanza kabisa sijaona Mwambino, nimeona Diamond Platnumz. Hakika kweli hii umeamua kuiandika kwa heshima kubwa sana. Mwingine anasema ukiona Mwijaku anamuita Diamond jina lake na sio Mwambino, jua tayari keshapokea bahasha ya kuzima moto. Hongera kijana, najua umeshakula. Mwingine amesema hivi ups and downs kwa lugha nyingine ndio inaitwa kuvumilia usaliti eh? Akaweka alama ya kunyosha mikono juu. Lakini overall wengi sana wamempongeza Mwijaku juu ya hiki alichokifanya, huku japo wengine hawakosekani ambao wanahisi tayari ameshalambishwa bahasha kwa ajili ya kumtetea Diamond Platnumz. Kama ulikuwa uelewi ni kitu gani anachokimaanisha Mwijaku aliposema na yeye ilishawahi kumtokea Diamond, I mean Mwijaku alikuwa na kesi mahakamani juu ya udhalilishaji kama ambavyo hii ambayo imetokea, kwa sababu kuna picha ambazo zilionekana akiwa faragha na dada yetu mmoja hivi ambaye pia ni maarufu mwigizaji, na zilikuwa ni picha chafu by the way. Mahakama, binti alienda mahakamani, lakini Mwijaku alishinda kesi kwa sababu yeye anaamini kwamba huyo binti alizisambaza hizo picha kwa makusudi, wakati binti akisema Mwijaku alizisambaza hizo picha kwa lengo la kumdhalilisha na kumharibia jina lake. Mpaka sasa mara baada ya kesi hiyo Menina imekuwa ni kama bye bye hivi, humuoni sana kwenye mitandao na huoni sana akiendelea harakati zake, kwa sababu aliingia kwenye muziki pia mbali na movie. Mwisho wa siku Mwijaku yuko pale na ndoa yake na mke wake alisimama na yeye, hakutaka kupepesa macho wala hakutetereka kwa aina yoyote ile. Maisha yao yanaendelea mpaka sasa, wanaendelea na maisha yao. Sasa hiki ndicho anachojaribu kukireflect kwenye maisha ya Diamond Platnumz kwamba katika kipindi hiki anatakiwa asimame imara yeye kama yeye, lakini pia anamtia moyo kwamba ni jambo la kawaida kwa sababu hata yeye mwenyewe alishawahi kukumbana nalo, alishawahi kukutana na mambo kama hayo na alivumilia, lakini pia mahakama ilitenda haki. Lakini pia amemsisitiza kutulia na Zuchu peke yake, aachane na wanawake, kubadilisha wanawake huku na kule, kwa sababu wanawake siku zote huwa si watu wazuri na wana mambo mengi sana. Anasema atulie na mwanamke mmoja, aache kujifanya kidume, ili wakati mwingine sasa maisha mengine yaendelee. Maoni yako ni yapi? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.